Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Yanga Sports Club mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuachana na kocha raia wa Ujerumani Sead Ramovic, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine mara baada ya klabu ya soka ya Yanga kuweza kuachana na Sead Ramovic, basi kwa upande mwingine wameweza kumsajili kocha mpya kutokea katika taifa la Algeria, vile vile ana uraia wa Ufaransa. Hapa tukienda kumuongelea Miloud Hamdi, ambapo kocha huyu kwa upande mwingine mara baada ya kutambulishwa katika kikosi cha Yanga Sports Club tayari mapema ameshaanza kazi kwa ajili ya kukinoa kikosi cha Yanga Sports Club. Kocha huyu ni kocha mzoefu wa ligi ya Afrika kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine amekufundisha katika klabu ya SM Alger ya pale nchini Algeria na kupata mafanikio makubwa. Mwaka 2015-16 aliweza kuingia hatua ya fainali michuano mikubwa ya kombe la ligi ya mabingwa barani Afrika. Bila kusahau kocha huyu ameifundisha vile vile Singida Black Stars ya hapa nchini Tanzania. Hata Yanga ukiangalia mara baada ya kumtambulisha kocha huyu mpya, moja kwa moja wamemtoa katika klabu ya soka ya Singida Black Stars. Sasa watu wengi wanatamani kuona, je, kikosi chake cha kwanza kitakwenda kuwaje? Je, kocha huyu anatumia mfumo gani katika kazi yake? Sasa fahamu kocha anaofahamika kwa jina la Miloud Hamdi ni kocha ambaye anatumia mfumo wa 4-2-3-1, yani anapenda kudefense kwa kutumia mabeki wanne, anakuwa na viungo wawili pacha sambamba na viungo washambuliaji watatu, na anakuwa na mshambuliaji mmoja. Ni muumini wa mfumo huo, na mfumo huo ndio kwa upande mwingine ambao ulikuwa ukitumiwa na Sead Ramovic. Sasa watu wengi wanajiuliza, je, kikosi chake cha kwanza kitakwenda kuwaje? Fahamu kikosi cha kwanza ambacho kinatarajiwa kuwa chini ya kocha Miloud Hamdi ni kama ifuatavyo. Golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa Djigui Diarra, screen protector, ambapo golikipa huyu atasaidiana kama kawaida na Abubakar Komen sambamba na Abu Twalibu Msheri. Eneo la ubavu wa kulia atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Yao Otoula Kwasi akiwa fiti, atasaidiana na Israel Patrick Mwenda sambamba na Kibwana Shomari. Eneo la fullback namba 3 atakwenda kusimama Shadrack Isaka Boka, mchezaji ambaye ana kasi kweli kweli, akisaidiana na Nixon Clement Kibabage. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Dickson Job the Shark, big brain defender huyu, akisaidiana na Bakari Nondo Mwamnyeto. Huku eneo la center back namba 5 akienda kuanza Ibrahim Hamadi Bacca akisaidiana na Azizi Andambwile. Katika eneo la kiungo nambari 6 atakwenda kusimama mchezaji anaofahamika kwa jina la Khalid Aucho. Khalid Aucho atasaidiana sometimes na Jonas Gerard Mkude. Hiyo ndio eneo la kiungo namba 6. Lakini eneo la winga namba 7 kama kawaida atakwenda kuanza mwamba Stephane Aziz Ki, huku Aziz Ki kwa upande mwingine akisaidiana na Faridi Musa Maliki Sham. Eneo la kiungo namba 8 Young Africans wanatarajia kuanza na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mudathir Yahya Abbas, ambapo Mudathir Yahya Abbas atakwenda kusaidiana na Duke Abuya ama mchezaji anaofahamika kwa jina la Salumu Abubakar Sure Boy. Lakini eneo la mshambuliaji namba 9 ambaye atakwenda kuongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya soka Yanga Sports Club ni Prince Mpumelelo Dube, mwana mfalme huyu, ambapo Dube atakuwa akisaidiana sometimes na Clement Mzize, sometimes na Kennedy Musonda. Eneo la kiungo namba 10 hapa atakwenda kuanza Profesa Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri pindi anapopewa nafasi. Lakini vile vile Pacome Zouzoua katika eneo la kiungo namba 10 anaweza kusaidiana na Shekan Hamis, anaweza kusaidiana na mwamba Clatous Chota Chama. Winga namba 11 ambaye atakwenda kumalizia ubavu wa kushoto atakwenda kuanza mchezaji anaofahamika kwa jina la Clatous Chota Chama, ambapo Chama kwa upande mwingine anakwenda kuingia katika kikosi cha kwanza cha mtaalam kocha huyu mpya wa kikosi cha Yanga Sports Club Miloud Hamdi. Kwa hiyo tunaona Chama anarejea katika kikosi cha kwanza kwa sababu kocha huyu ni muumini kwa wale wachezaji ambao wana utulivu uwanjani. Lakini Chama vile vile atasaidiana na Max Nzengeli Mpia na Jonathan Nkangalombo sambamba na mchezaji anaofahamika kwa jina la Dennis Nkane the Wonder Kid. Kwa hiyo tunaona hicho ndicho kinachotarajiwa kuwa kikosi cha kwanza cha kocha mpya wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga muumini wa kucheza soka safi, yani anapenda kucheza sex football. Kwa hiyo kwa upande mwingine Miloud Hamdi ndio jeshi lake la kwanza. Nini maoni, nini mtazamo kwa kikosi hiki cha Yanga Sports Club? Je, Yanga mpya chini ya kocha Miloud Hamdi unaiona itakwenda kuwaje? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.